Mabinti wengi sana wanaangaliaga mwanaume anasemaje, mwanaume ananiambia nini, mwanaume ananifanyia nini. But trust me, ukitaka kuwa salama inapokuja swala la wanaume, usichanganyikiwe na anachosema na anachofanya. Unajua mwanaume anaweza kana hata mpango na wewe hana, lakini akawa busy na wewe mpaka ukahisi you are the queen of queens, hakuna kama wewe, lakini moyoni mwake anasema why? Yaani wanaume ni very interesting creature.
Kuna watu wanasema wanaume ni mbwa, wanaume ni fisi na maneno mengine yanayofanana na hayo. Kuna 2% ya wanaume ambao ndo wako katika ile hierarchy ya juu sana. Hawa wanaume wana fedha, wana majina, maana kwamba ni famous, ni popular, wana ule muonekano ambao wewe unaupenda, labda six pack, alafu ni stylish, sawa sawa. Na wanaume hawa katika ulimwengu wao, keeping other factors constant, kwamba unaweza ukapata wana pesa, wana title, wana nini, alafu ni wacha Mungu. Wengi wao hizo values hawana. Na yeye katika ulimwengu wake huo ana fedha, ana jina, ana umaarufu na kila kitu anachokihitaji anakipata. Katika ulimwengu wake anasema hakuna mwanamke mzuri ambaye nikimtaka namkosa. Kwa hiyo watakao kuwa wana athari kubwa ya kupigwa na hao ni wale wanawake wazuri sana.
Kuna mambo mawili hapa. La kwanza, kuna wale wanaume ambao tunasema ni psychopathic. Psychopathic is a psychological issue. Kwamba mwanaume yule ambaye yani anaenjoy kuona anawaumiza watu like in any way. Kuna wale unakuta tu labda akikutana na mwanamke anaona huyu ngoja nimchezee. Sasa nikimchezea nimchezeaje? Nimweke, nimseti, nimtoe mahali, nimvishe pete, nimpige tukio, nipite hivi. Hiyo ni psychopathic issue. Ni issue ambayo inahusiana sana na masuala ya kisaikolojia. Hao wanaume wapo ambao yuko tayari kugharamia maumivu, yani yuko tayari kugharamia akuumize na hana shida, and for as long ametimiza azma yake, hiyo haina shida. Kwa hiyo kuwa makini sana, unaweza ukakutana na mwanaume kama hivyo, akakuvisha pete, akakutolea mahali, akafika nyumbani, akajulikana na akakuweka pembeni. Mzee hapa ametumia neno namna nzuri, blackmailing, anakublackmail. Anajua hapa inabidi nitumie mbinu za kivita, kwa sababu huyu bwana, huyu dada ukuta wake ni ukuta mgumu sana. Nisipompiga na codes za mahali, pete, nikamseti, haji kwangu, hawezi kuingia chumbani kwangu, siwezi kutimiza azma yake. Hela sio issue, hela nayo, gari nayo, mshahara mzuri nayo. Mimi shida yangu ni kumchezea tu, na ameshanionyesha ya kwamba yeye ana codes ngumu sana. Kwa hiyo ngoja tuende kivita vita. Ase kuna wanaume anamwenda, anaruka na wewe, anapiga mahali pete, akishakupiga tukio anapita hivi. Kwa nini? Ulitengeneza ukuta mgumu sana kwa kigezo cha ukinifikisha pale utapata hicho. Unanisikia sasa ninachosema eh? Kwa kitu cha msingi ni kwamba tunapozungumzia swala la values au kana kama una misimamo, jaribu kuiweka in a way ambayo isiwe kama ni vita. Yaani isifike point fulani ukaitengeneza kama ni ugomvi kwamba bwana we mpaka unioe ndio haya mambo yanawezekana. Unaiweka katika namna ajue kwamba huyu ni hizi ni value zake na hatugombani. Kama siwezi ni bora niachane naye, lakini sio kwa maana ya kujaribu kumuonyesha ya kwamba nao anabidi afanye jambo la ziada la kuku trigger ili kwamba uweze kufanya kile ambacho anataka ukifanye. Kwa hiyo busara na hekima zinapaswa kufanyika unapodili na wanaume. Kwenye kitabu changu cha Usijue Kuhusu Wanaume nimesema miongoni mwa tabia ambayo wanawake wengi hawajui kuhusu wanaume ni kwamba sisi wanaume tunapenda kushindana. Wanaume oe. Wanaume wanapenda ligi. Ndio maana mipira ya Yanga na Simba washabiki ni wanaume. Wanaume we compete everywhere. Unaona hapa Brother Kabenda amevaa suti yake kapendeza. Hapa moyoni mwangu nishaanza kushindana naye na mimi nipendeze kama yeye. Yaani tuna hiyo kasumba, we compete in everything. Unanielewa eh? We compete in everything. Wanawake hawacompete, wanawake wana collaborate. Ndio ulimwengu wao ulivyo. They don't compete. Sisi tuna compete. Kwa hiyo unaweza ukajikuta approach yako unayotumia kucommunicate na mwanaume ikamswitch akaanza kucompete na wewe. Matokeo yake ukajikuta ameondoka kwenye upendo, anataka kukuonyesha kwamba sasa mimi na wewe tuone nani mwamba.
Kwa hiyo unajikuta umetengeneza hiyo complication, mwisho wa siku anaweza akakuumiza kwa sababu anataka kukuonyesha kwamba wewe huwezi kumshinda yeye. Kwa hiyo hata kama una values na principles, sorry, tumia busara namna gani ya kuziwasilisha.
Asante.
Ukiona huyu mwanaume yuko too aggressive kupata hicho anachotaka kukipata na unaona kabisa una riski nafasi yako, ni vizuri uka withdraw, kubali kumpoteza kama alivyosema Mr. Joram hapa na baba. Fika wakati sema kwani wanaume kitu gani, nitapata mwingine, mweke pembeni, mambo mengine yaweze kuendelea.
Kwa nini wanawake wazuri hawaolewi? Ni kwa sababu wanaenda league na ile 2% of men ambao lengo lao sio kuoa. Katika ulimwengu wao wanasema kama ni Mungu mdogo kwamba sisi tumeumbwa na Mungu to service these beautiful women of the world. Kwamba wanasema kama sisi tukisipowapata wanawake wazuri, nani atawachukua wanawake wazuri? Maana wanawake wazuri wanahitaji nini? Mahoteli makubwa makubwa, vacation Dubai and New York, unawapeleka huku, nani maskini mwenzangu na mie anayezibua mitaro atawezaje hizo gharama? Kwa hiyo kuna wale 2%, ndio maana msije mkasema wanaume wote hawafai kabisa. Ninyi mnawataka hao 2% ambao lengo lao kwa kweli, msema kweli, hawako katika kuoa. Ndoa nyingi zinavunjika kwa nini? Umekuja ustaarabu mpya. Waswahili wana msemo wao, wanasema mafahali wawili hawakai zizi moja. Ndoa za zamani, amejibu aliuliza vizuri kwamba kwa nini za kale huyu kaunganishwa na huyu, bibi zetu wanakaa pamoja. Ni kwa sababu mtu mmoja alichoose kusubmit, alijishusha chini, mambo mengine ndo ile funika kombe mwanaharamu apite. Sasa katika ulimwengu wa leo wa kisomi, wanawake wameelimishwa hasa kuhusiana na Beijing. Ule mkutano wa wanawake wa Beijing umeleta mapinduzi makubwa sana, kwamba mwanamke ambaye si kwa ubaya, kwamba mwanamke ni kiongozi. Sasa women empowerment, utitiri wa organizations zikaja Afrika kufanya utamaduni wa kuishi baina ya mwanaume na mwanamke uwe kama wa Marekani, ambazo haki zote amepewa mwanamke. Sasa ili uwe gentleman katika ulimwengu wa leo, unamfungulia mwanamke mlango wa gari, unamletea maua, alafu unampikia chakula akiwa kitandani, unamletea chai. You are a gentleman, eh? Alafu baada ya pale unafanya kazi kwa bidii, unamletea. Sasa wewe unajiuliza mwanamke ana nini cha kuofa? What more is a woman bringing on the table? Fanya kazi kwa jitihada, nampikia chai, namfungulia mlango wa gari, nampeleka kwenye ma vacation kubwa kubwa, mimi napata nini? Ukifanya vile, you are a gentleman. So you are doing that for the exchange of sex. Ndio ile tu unahitaji, kwa sababu kupika unajipikia mwenyewe, mnaenda kwenye ma casino, mnaenda mnanunua vyakula, kwa hiyo kitu ambacho mwanamke amebakisha kuofa ni kidogo. Mwisho wa siku mwanaume anasema why? Kama ni hichi kitu ninachokitafuta tu kwa huyu mwanamke, I can get it. Naweza nikapata wanawake wengi tu wako huko nje. Naweza nikaenda nikamtaka hicho kitu akanipatia. Women empowerment sichukii, lakini angalia athari zake. Marekani tuchukulie mfano. Marekani kule, mkisha kuoana na mwanamke, nguvu zote zimeelekea kwake. Maana kwamba anaweza akafika leo anaamka anasema, mimi nadhani tumechoka, tuachane. Mkisema mwachane, anaondoka na nusu ya mali mlizozikusanya, anaondoka na watoto mliowazaa, alafu mshahara wako utakaoupata asilimia karibu 50 ya child support inamwendea mwanamke. Anaondoka na mali zako nusu na watoto na child support unampa katika ule mshahara wako, alafu yeye anaenda kuolewa tena. Wewe umeachwa na nini?
Okay.
Na kajimshahara kadogo na maumivu.
Okay.
Kwa hiyo mwanaume anasema why should I marry? Ndio wale visa vya kina Andrew Tate tunaona wanazungumza kila siku kwamba kama mimi nikioa najiweka kwenye kitanzi, serikali inaingilia kati maisha yangu, why should I marry? Sasa ndio huko tunaenda katika utandawazi tunaoutaka, kwamba mtu mmoja anakupigia mahesabu, ndugu Kabenda yeye anaonekana na vision, mwanamke anakuja, namuoa huyu mtu, baada ya miaka 4 tuna watoto wawili, namuacha, naondoka na mali zake na watoto, alafu naolewa na mtu mwingine tena.